Ni Damian Evans. Majaji wa mahakama ya rufaa sasa wametangaza kuwa watatoa uamuzi wao kwenye kesi ya rufaa ya BBI tarehe 20 mwezi wa Agosti mwaka huu baada ya kumaliza vikao vyao vya kusikiza kesi ya BBI. Awali asubuhi na mchana, majaji hao waliarifiwa kuwa Rais Uhuru Kenyatta amekuwa akiwadhalilisha majaji hadharani, kukosa kuheshimu amri za mahakama na kukataa kuwaapisha baadhi ya majaji kwenye mahakama ya rufaa, jambo ambalo ni kinyume cha sheria na kwa hivyo mahakama inastahili kuitupilia mbali kesi yake ya rufaa dhidi ya mchakato wa BBI kwani ameikosea mahakama heshima. Hizo ndizo baadhi ya hoja za mawakili ambao wanapinga mswada wa BBI ambao unanuia kubadilisha katiba. Kulingana na mawakili hao, baadhi ya wanasiasa wana njama na kuendelea kukaa mamlakani na kubadilisha vipengee vya katiba ili kujinufaisha kibinafsi. Chris Thairu anaarifu kwa kina.
Siku ya nne na ya mwisho katika mahakama ya rufaa ambayo inasikiza kesi dhidi ya mchakato wa mswada wa BBI, mawakili ambao wanawakilisha wanaharakati wanaopinga marekebisho ya katiba kupitia BBI walipata fursa ya kumkosoa zaidi Rais Uhuru Kenyatta hadharani, wakishikilia kuwa ombi lake mbele ya mahakama hiyo linastahili kutupiliwa mbali.
And when you have a president who is not obeying court orders, when you have a president who is demeaning judges before the public, this court must stand firm and say to him, no, we shall not hear you. We shall not give you orders at all.
We remind all of us that nobody should come to this court with a sense of entitlement, however mighty. Once you enter the doors of the court, you are a litigant just like any other.
He has deliberately refused to swear in judges. My Lord, it's my humble submission that when you are coming before a court, you cannot despise a judge and at the same time you appear before a judge and you expect that judge to give you orders at all.
Rais Uhuru Kenyatta anaendelea kushikilia kuwa hata wateua majaji hao akiwa na sababu zake, licha ya Wakenya mbalimbali kumkosoa na kushikilia kuwa yuko kinyume cha sheria.
Decline respectfully and say to him, we shall not hear you, and whatever complaints you have, raise those complaints before another court, but not this court at all.
Ignore all statements that have been made extraneously. Some of them predicting the outcome of this case, sounding very much like a team member in a boxing match shouting to the opponent that they've already won before the match has started.
Kulingana na mawakili hao, katiba ya mwaka 2010 haina tatizo lolote, bali ni wanasiasa wenye ubinafsi wanaojitakia makuu.
So when we are told that it's a political settlement, far from it. It actually reflects the will of Kenyans, and yes, there were political settlements in Naivasha.
The crop of our politicians in this country is very poor. Most of them are job seekers.
The microphone for recording purposes.
Yeah, most of them are job seekers. They stand absolutely for nothing. And you can see even when they are campaigning, they do not tell anybody what they would do when they come into power.
Mawakili hao pia walikosoa tume ya uchaguzi nchini IEBC kwa kuchambua sahihi za BBI wakijua kuwa wana upungufu wa wanachama baada ya wenzao wanne kujiuzulu.
Each of the processes that are required in the context of a referendum, and in particular, Article 257(4), right from the point of collecting signatures to the declaration of the referendum results, if at all, are important, they are fundamental in a democratic society.
Na baada ya hoja kusikizwa, kesi hiyo ilikamilisha vikao vyake na majaji hao saba sasa wataanza shughuli ya kutayarisha maamuzi yao kabla ya kuwasomea Wakenya. Chris Thairu, KTN News.
Tukiachana na hayo, mtazamaji, ni kuwa watu watano wametoweka katika